Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji, tupo katika mji wa Newala katika shule ya msingi Luchingu, shule yenye mahitaji maalum, shule mchanganyiko na kuna vijana wenye mahitaji maalum. Tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuweza kutoa nguvu kwa kile kidogo tulichokuwa nacho kuweza kusaidia shule hii ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kama tunavyoona ni vyoo vina matundu 12, yani vyoo vyenye vyumba 12, lakini partition yake kule nyuma au matundu yake kule nyuma ni sehemu tatu. Kwa hiyo tuko tayari ama tuko hapa kwa ajili ya kuliandaa shimo lile la kule nyuma tuweze kuliziba ili vijana wetu waweze kujistiri katika faragha zao wanazokwenda ili wapate masomo yaliyokuwa bora, kwa sababu mtoto anaweza kukaa darasani anafikiria masomo, lakini pili anafikiria kwamba nikiwa na shida yangu sasa kule baiti la khalai nakwendaje? Kwa hiyo jambo kubwa lililotuleta hapa ni kuweza kuziba vile yale matundu ya mashimo ya vyoo vyetu vya shule ya msingi Luchingu. Kwa hiyo tunafanya hivi ni kuunga mkono jitihada za mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kujitolea kujenga mashule mbalimbali, lakini sio kila kitu tuiachie serikali, na sisi ndio serikali yenyewe, wale ni viongozi tuliowachagua. Serikali ni watu na watu ndio sisi. Kwa kile kidogo tulichokuwa nacho, basi na sisi tuweze kujitolea, na tunapata mara mbili, tunapata duniani na tunapata akhera, kwa sababu unajitengenezea mazingira yako wewe mwenyewe. Unavotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kusaidia jamii, ujue unajitengenezea mazingira yako wewe mwenyewe. Kwa wewe ambaye na wewe Mungu amekujalia una kidogo ulichokuwa nacho, basi toa na wewe katika jamii, ili jamii na wao waweze kufaidika na uwepo wako wewe. Kwa ndugu zangu, tusaidiane tuweze kukamilisha mazoezi yetu mbalimbali. Hapo ulipo kuna shule ama kuna mahitaji watu wanahitaji, waweze kuwasaidia ili mradi tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sio kila kitu tuiachie serikali, sio kila kitu tuiachie serikali. Lazima na sisi tujitoe kama wananchi wa kuweza kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ndugu zangu, tuko hapa na kama nilivyosema, lililotuleta ni hilo. Leo tumeanza na kokoto. Tulivyoanza na kokoto hizi, ina maana itahitajika simenti, inahitajika nondo, na jitihada hizi tutazifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu angalau mpaka Januari inaingia. Leo tarehe 31 mpaka Januari, siku ya kufungua shule watoto wetu, basi ili zoezi hili liwe tayari limeshakamilika. Ndio lengo letu kwamba siku ya kufungua watoto shule, kurudi shuleni kwenda kusoma kupata masomo yao, basi zoezi hili nalo liwe limekamilika. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwa hayo, tufanikishe malengo yetu yale tuliyoweza kuyakusudia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.